Unajua gongo, mtu anayekunywa gongo huwa inakimbilia kwenye magoti. Ndio maana mnywa gongo hawezi kutembea straight, kwa sababu gongo ukinywa inakimbilia kwenye magoti. Inapoteza balance ya magoti, lazima aanguke. Sasa gongo ya kumlewesha mumeo akabaki na wewe, ni wewe kumheshimu na kumnyenyekea. Hivyo vitu viwili. Mwanaume ndio, yani hiyo ndio umemaliza. Mwanaume hataki mwanamke ngangali. Yaani wewe ukiwa ngangali usifikiri kwamba ndio you are strong woman. You are a failure. Kwa sababu hakuna mwanaume utakayemkamata na ungangali wako. Men are always afraid a person, a woman who is strong. Na hata wanawake, hata kama kuna wadada hapa hawajaolewa. Ngoja niwaambie moja ya saikolojia ya mwanaume. Mwanaume anamuogopa a strong woman. Wako wadada hawajaolewa lakini they are very strong. Wanasema mimi najiweza. Mimi hata bila mwanaume I can do it. Mimi kama mwanaume, yani mimi kama dume jike, you will never get married. Nataka nizungumzie juu ya vitu ambavyo vinaweza kujenga au kubomoa ndoa yako wewe unayekaa hapo unanisikiliza. Kwa sababu mimi ni mtaalamu pia wa saikolojia, kwa hiyo najua saikolojia ya mwanaume, najua mwanaume anataka nini. Naelewa mwanaume anataka nini katika mapenzi, naelewa mwanaume anataka nini katika maisha. Kwa hiyo nitaizungumzia saikolojia ya mwanaume anataka nini kutoka kwa mwanamke. Nitazungumzia kuhusu mambo ambayo mwanaume ndio anayatarajia na mengine hawezi kuyasema, anabaki tu kuya expect, na kama utafanya usitegemee atakwambia nataka unifanyie 1 2 3. Nitazungumzia baadhi ya mambo haya. Sehemu ya pili nitazungumzia kuhusu mambo yanayomuhusu mwanaume. Mwanamke anataka nini kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo sehemu ya kwanza naongea na Esther, sehemu ya pili nitakuwa naongea na Charles. Na sehemu ya tatu nimeitenga kama maalum. Nitakuwa naongea na wote wawili, Charles na Esther, na sisi wote kwa ujumla, ambayo yenyewe itakuwa inahusu kitengo kimoja tu, na chenyewe ni cha tendo la ndoa, sex. Kwa hiyo nikianza A naongea na Esther, nitaiweka sex pembeni, nitaongea mambo mengine yasiyohusu sex. Nikija kwa Charles nitaongea na Charles na wanaume wote mambo ya kawaida ambayo mwanamke anayahitaji mbali na sex. Alafu la tatu nitazungumzia sex, tendo la ndoa. Kwa hiyo tunasema watu wanaoweza kujenga au kubomoa ndoa ni wanandoa wenyewe. Watu wanaoweza kujenga ndoa yako, watu wanaoweza kubomoa ndoa yako, sio mama mkwe, sio baba mkwe, sio mawifi kama watu wanavyosema, sio mashemeji kama watu wanavyosema. Watu ambao wanajenga ndoa, watu ambao wanaweza kubomoa ndoa ni wanandoa wenyewe. Kwa hiyo kuanzia leo ujue kabisa kwamba unapoingia kwenye ndoa, Esther, ujue kabisa kwamba mikononi mwako unayo vifaa vinavyoweza kusaidia ukaijenga ndoa, lakini unavyo vifaa vinavyoweza kusaidia ukaibomoa ndoa yako mwenyewe. Hata kuwa baba mkwe, hata kuwa mama mkwe, hata kuwa mawifi, hata kuwa mashemeji, hata kuwa majirani, hata kuwa nani, ni wanandoa wenyewe ndio wenye uwezo wa kujenga ndoa na ndio wenye uwezo wa kuibomoa ndoa. Mambo ambayo mwanaume au mume anayahitaji kutoka kwako kama mwanamke, kama mke, kutoka kwako Esther na mwanamke yote aliyoko mahali hapa. Jambo la kwanza, mwanaume anahitaji mwanamke mpole, mwanamke asiyeng'aka. Kwenye psychology kule kwenye Kiingereza wanaita a nagging woman. Katika saikolojia ya mwanaume, wiring za mwanaume za ndani, mwanaume anamkwepa na kumwogopa mwanamke anayeng'aka, mwanamke mwenye kelele nyingi, mwanamke mwenye mdomo. Mume akirudi nyumbani, maneno, kelele nyingi. Na hiyo ndio sababu wanaume wengi sana ukichunguza leo, akitoka kazini haendi nyumbani, anaenda baa akakae kule. Sio kwamba wanaenda kustarehe tu, wengine wanakimbia hizi kelele, kwa sababu mwanaume anakwepa, anachukia, anaudhika anapokutana na kelele zinazotoka kwenye kichwa, kwenye kinywa cha mwanamke. Ni kama wale wadudu masikioni, kuna wadudu fulani masikioni Wanakuja wanapiga zile kelele zzzz kwenye sikio. Ile kero unayoisikia unaposikia mdudu anapiga kelele namna hiyo masikioni mwako, ndio kero ambayo mwanaume huwa anaisikia anapokuwa na mwanamke ambaye anapiga kelele, mwanamke ambaye ni wa maneno mengi, mwanamke ambaye ni wa shauti. Wamama, ngoja niongee na nyinyi na ngoja niongee na Esther. Mwanaume hataki shauti, hataki makelele. Mwanaume hataki kugombezwa, kufokewa. Wamama wanafikiri kwamba nikipiga kelele nikamfokea ndo atanielewa, ndo ataelewa anachomaanisha. It is opposite. Mwanaume hata kama amekosea, utakapokuwa unapiga kelele kujibizana naye, badala ya kumsaidia akuelewe, you push him far away, ndio unampeleka mbali zaidi. Yani ukipiga kelele ndio unajaribu kumwelezea, yani nimekwambia hujalipa ada za watoto, angalia mwenyewe kitenge hujanunulia, angalia mpaka CDS maisha, mpaka chupi imechanika, wewe mwanaume gani, wewe mwanaume gani, angalia wenzako. Hiyo haimleti karibu, haimfanyi apate somo. It keeps him more far away from you. Atakuwa anaishi na wewe kwa sababu alifunga ndoa, hata akivunja kutakuwa na gharama kubwa sana. Yuko tu pale ndani ya ndoa, lakini tayari alishatoka nje. Na wamama wengi hawajui hiyo. Wamama wengi wana mdomo, wana kelele nyingi, wanakufoka, wanakumgombeza. Ukitaka mwanaume akusikilize, ukitaka mwanaume akuelewe unachokizungumza, tulia, weka pause. Usifoke, hata kama umekasirika, amekuudhi, tulia, tuliza mpira, tuliza ball, tulia kwanza, usipaniki mpaka hasira ziishe. Alafu wakati unaongea na mwanaume, ongea ukiwa katika hali ya kawaida, normal. Mwambie, lakini mme wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Lile jambo ulilofanya jana kwa kweli alikuwa jambo zuri, halikunifurahisha. Haya maneno ukimwambia yataenda moja kwa moja kwenye moyo. Yale ya makelele ya shauti ukipiga hayaendi kwenye moyo, yanaenda kwenye kichwa, yanaenda kwenye akili, na akienda kwenye akili yanaenda kutibua. Badala ya kupoza yanamtibua zaidi, ndo anaamua sasa kukukomesha. Ndio maana ndoa nyingi za leo zina vita. Ndoa nyingi za leo hazina amani.